Naona shimo hilo hapo. Shimo hilo sasa namwagiza msimamizi wa mradi, kwa sababu ni wajibu wake, tumemwajiri kwa ajili ya kusimamia hizi kazi. So, Mr. RI, this is your responsibility to make sure that the contractor is making all necessary action to make sure that potholes are not like this. This is dangerous, and I will instruct you from today on, make sure that all those challenges should be eliminated.
Yes.
We don't like to see people are complaining because of small. You know, traffic jams here. They are spending 5 minutes. This is a cause of the traffic jam. You have to instruct the contractor to make good this thing.
Okay, I will instruct him, of course, as you said, but I will tell you something, that we are always instructing the contractor and telling him always to make these potholes, but what's happening that he, as you can see, it's already filled with mix of aggregates and sand, which is make it good for 2, 3, 4 days.
And this is your road.
After that will be washed out.
Yes.
Here and there you can see.
Yeah, but yet.
So we are telling, and we can always tell him until the time will come to remove the whole road.
So, Mr. Gu, we want to see this
We already tell him.
This is also not under our construction, but we are not started.
closed. Now, this is your road. No, but your road is just here.
Yeah.
Why don't you feel? How many trips here?
He filled several times and
We already solved it, and then they coming again.
How many trips here?
it's washed out.
How many trips?
No, it's not according to the chips or not. Before we already came and we are backfilling it.
Again, please, please.
Yeah.
We are always telling them, we are on them, always, always to do it. But this is
So I think make sure that by tomorrow or after tomorrow, this should be free.
where it will be done.
Yes, this is our duty.
But the permanent solution is when we construct the whole road.
Yeah. But now, when are we going?
Let's be honest. When this is tomorrow, he will fill it. We will fill it.
Yeah, but when are we finish the road?
We are filling it every day. We are filling it. Each 2, 3 days will be washed out.
Sure. Mr. Engineer, when are we finishing this road? We have to wait until we finish this road.
Tomorrow he will fill this one.
Please, not honor this one.
But it's not guaranteed.
Not honor this one and the others.
这个地方给他
All the rest of them, the same thing, potholes, as we said before.
Please, please. It is your duty, not him.
We are telling him always from the beginning of project to fill the potholes. He's filling potholes. After that, washed out. Again, filling the potholes until we will do this always until the road is done.
No,
The whole road must be removed.
but please, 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 please.
We are telling him always, and we will always, tomorrow morning do it.
You see, people, a lot of injury, you see the traffic jam and damaging of vehicle.
We know this. Yeah, it's toxic traffic jam. Of course, of course. It's a big hole in the road. Of course, it's very bad.
On less quarter trip, maybe how many cubic meter?
Yes.
Less than 2 cubic meter. You spend, please, it is your duty.
We will. Don't worry. Yes, of course, of course.
Not for this guy has this, he has to get the instruction for him.
We already instructed them, and before, and before. And they are doing it after that's removed. And I'm instructing you, do it.
this is not only the instruction. This is the relationship actually from the Zanzibar and us.
Exactly.
Yes, listen to me.
Exactly. We know this, yeah.
If the instruction write the letter to us.
Not like
No. If the instruction, as you said, no, write the letter.
Employer have a right verbally instruction.
Yeah, no, write the letter.
Mr. Go.
Write the letter. If like that one, write the letter.
This road, sorry, this road belongs to whom?
Yes, it belongs to me, but it's not under my construction.
Please,
So I can object it.
fill it, fill it.
No problem. But for the relationship, we can do it.
Yeah, do the relationship.
Yes.
Okay.
Okay.
That we finish. Good relation.
Yes.
That's why we employed here.
Yes. Yes. Yes.
We have long good relation.
Yes. Sure. Sure.
We choose CCE because we know you.
Yeah.
So please don't let us down.
Yeah. It's okay. We will make the plan from the beginning up to here.
Fill this one. Yes.
We will all solve it.
Okay, thank you.
Yes.
Kidogo nimekuwa mkali kwa sababu haya mashimo, yani hapa hata trip, hata bero 5 umeshajaza.
Walking like this together.
Lakini angalia magari yanapohangaika hapa.
And tomorrow you will put.
Juzi nimekuta basi hapa limekwama. Kuna mstari msururu mkubwa tu.
You are doing it.
Sasa contractor nimemwambia sasa wewe msimamizi asimamie kazi zake.
And it's removed, and then again we'll put.
Na tukaonekana kama hatufai basi tuamua vinginevyo. Tutaishauri wizara tubadilishie mwingine. Tunataka mtu asimamie kazi zake. Tunamlipa kai bure hivi. Sisi kama wakala ambao tunasaidia serikali pia, huyu msimamizi na sisi tunamsimamia pia. Kwa hiyo tumemwahidi hapa, pamoja na kutetea kwake, hatupendi atetee, kama hawezi kazi tutamuondoa. Kwa hiyo lazima afanye kazi zake, sio kumtetea mkandarasi, sio kazi yake. Tutamteteaje? Hatutaenda. Uzorotaji unaweza ukasababishwa na wewe msimamizi kama yuko serious. Wakati wa mvua anatakiwa atoke, aone wapi kuna matatizo.
Kwa sababu ni mikataba, si kwamba tu yeye amekuja kutembea hapa kwa ajili ya nini, hapana. Wakati mwingine nimebidi niwe mkali kwa sehemu kweli. Atajaza huyu mkandarasi. Kesho wana plani yao, lakini mwambia kesho mimi pajazwe hapa. Kwa sababu ni kazi yake. Na hizi barabara zote wanajenga wao. Wana wataka mpaka aanze kuijenga ndio. Huwezi ukasubu unaimaliza lini kuijenga barabara? Barabara inatakiwa wewe unajenga ulipoharibika ujaze. Wakati unasubiri kujenga. Sasa hiyo sababu hizi kubaliani kabisa ya kusubiri mpaka barabara aanze kuijenga ndio azibe mashimo, haiwezekani.
Jina langu mimi naitwa Omari Omari, ni mkazi wa Saateni. Lakini mimi kama dereva wa daladala ya Foni Bububu, ili shimo hili kusema la kweli linatuathiri sana kutokana na gari zetu. Mara nyingi inatokezea kutokana na makali ya barabara ilivyo, mashimo ilivyochimbuka. Ni hasara kupata kwetu sisi, kwa watu sisi na mabosi. Mipira inapasuka pasipokuwa na ulazima. Changamoto tunazozipitia juu ya gari zetu inakuwa ni ngumu kidogo. Majukumu tunayopewa na mabosi kuhusu daladala ni mazito, na tukimpeleka bosi gari yako umebonyeza pale hatakuamini. Ina maana ni changamoto kwetu sisi kupoteza kazi. Twaiomba serikali na mamlaka husika ya barabara hivi viraka watuzibie. Uwezo wa kujenga yote kwa pamoja hawana, majukumu ni mengi na wao, lakini tuomba vivi haraka haraka ngala watuzibie tupate usalama zaidi. Santemu utakuta abiria anakutukana na kutolea maneno, kwa sababu tuna changamoto sema dereva. Hakuna kazi ngumu kwa sema dereva. Ili mashimo tuwaomba kama sisi madereva na utingo kwa daladala watuzibie, gari zetu zinaumia.
Chikitaka mimi kwamba tunasumbuka hapa Kwerekwe, vumbi linatuumiza kwa biashara zetu, na sisi wajasiriamali wadogo wadogo, madereva bajaji. La kwanza hilo. La pili zaidi, kuanzia huku nyuma Kwerekwe sheli mpya mpaka kufikia sheli kongwe ya mbele hapa kaliki kwa vumbi, kwa sababu barabara mbovu. Yaani zaidi yangu mimi ni hiyo tu. Yaani kifupi nikiongelea barabara naongelea zaidi ya mashimo hapa. Nakuta sometimes pana foleni, ukiangalia mbele kuna chombo cha marangi mawili, wengine wanatembea kwa miguu, yule ana chombo kikubwa yule kidogo. Mwenye kutahamaki ule mtihani unakuja kukufika na kile chombo chako si cha kwako, ni cha mtu binafsi. Kikiharibika huna njia ya kujitetea zaidi ya lawama. Kwa hiyo nataka mimi zaidi kubwa ninachokitaka mimi usalama, na usalama ni njia. Zaidi yangu mimi ni hiyo tu.